Majibu ya msingi yako hivi. Uzuri bati nikashi inakwenda kwenye maeneo ya haraka sana. Ni hivi, swali alouliza kwamba inafaa mtume kuwa yeye ndiyo sababu, kwamba ndiyo khaliqu, si ndio maana yake?
Ewa, Mtume khaliqu.
Tabaan, nimekuelewa vizuri. Katika maada hiyo hiyo swali langu namjibu katika swali ambalo liko ndani ya sentensi hiyo hiyo kwamba je, unakubali ya kwamba mtume ni mahi dhunubi kwa tafsiri ambayo niliokupa kwamba ni mahi? Mtume anasema ana almahi yuhyi Allahu bihi alkufru, kwamba alkufru ni mahalu dhunub, kwa maana mtu ambaye yupo kwenye ukafiri ni yupo kwenye madhambi. Na aliposema kwamba mtume yeye ni mahi dhunub, mahi dhunubi, maana yake alikwenda kwenye tafsiri ya maana ambayo ni mahi al-kufri. Unakubali hiyo?
Hiyo ni hadithi ya Mtume ana almahi, sawa sawa, sawa eh?
Unaikubali hiyo?
Haya, hadithi zimeshereheshwa na wanavyuoni. Taja mwanachuoni.
Unaikubali hiyo?
Ngoja, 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 wewe si ushatoka sasa hivi? Jamaa, jamaa, sasa hivi ni mimi na huyu jamaa, tafadhalini. Jamani, sasa hivi ni mimi na huyu, tafadhalini, sawa sawa.
Jamani, subiri kidogo.
Ni mimi na huyu, sawa sawa.
Subra, subra, subra tumsikie.
Jamani, hebu niheshimuni mimi sasa.
Subra, subra tumsikie.
Jamani, jamani, sawa sawa, eh? Msiinue sauti, msiinue sauti, sawa sawa. Nipe, nipe. Mimi nataka huyu ndugu yangu tunaelewana vizuri, sawa sawa. Namuuliza hivi, hii ana almahi si ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hadithi za Mtume zimeshereheshwa na wanavyuoni. Ni nani mwanachuoni aliyefasiri kwamba hii al-kufr hapa maana yake madhambi, ili iwe Mtume kwa maana hiyo ana almahi, mimi ni mfutaji, yamhu Allahu bi al-kufr, Mwenyezi Mungu anaondosha ukafiri kupitia mimi. Ni mwanachuoni gani mmoja, awe wa balagha, awe wa tafsiri, awe wa hadithi, aliyesema kwamba hapa maana yake ni hiyo ambayo unaisema wewe?
Umenikuta vizuri, sikiliza majibu. Jambo la kwanza nataka muelewe. Miongoni mwa masala ya watu wenye elimu zao wanasema ifuatavyo. Nikashi imekuwa tamu hapa. Miongoni mwa masala ya kielimu yanasomwa hivi.
Nipe ile maiki nyingine ndio. Nani yuko wapi? Ismail, nipe. Na endelea, endelea.
Nataka nisikilize kwa sababu yeye ndo aliuliza. Asikilize vizuri. Ni kwamba sentensi ilipofika ni mahala ambapo mimi ninapataka napata raha kwangu mimi. Ni hivi, ameuliza swali kwamba katika suala la hadithi hii ya Mtume, Mtume kasema yeye ni mahi, ni mahi yumhi Allahu bihi al-kufr. Kutokana na mazingira haya, swala linakuja katika masala ya kiilmu, anajibiwa ndani ya swali. Swali anapata majibu ndani ya swali. Namuuliza al-aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun. Jamani, hii ni aya. Kama Mungu anasema hal thuwiba al-kufaru ma kanu yafalun, tulie, swala lake linakuja hapa. Je, kafiri kama kafiri ana nini? Ana dhambi, ana thawabu? Naomba jawabu kwanza. Twende vizuri.
Jamani, nadhani nyote tuko hapa hadhir, sio? Nimemuuliza maswali mawili, wazunguka hapa. Kama kuna kitambaa cha kumfuta jasho mfuteni. Namuuliza tena.
Sivyo hivyo.
Hawa watu wako sawa sawa.
Sivyo hivyo.
Ngoja ngoja. Sasa basi.
Naomba watu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
La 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 la. La, namuuliza huyu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani kidogo, naomba tutulie, tusifanye kelele ili hawa mabwana wasikilizane.
Namuuliza swali huyu bwana. Ngoja ngoja bwana. Hapana, tumetoka mbali.
Samahani kidogo Sheikh Mohamed, samahani kidogo Sheikh wangu. Nataka kwanza watu watulie, tukae chini kidogo. Watu tunaomba tutulie,
Jamani, kimya kimya mtawala.
watu tunaomba tutulie, tukae chini, tukae chini.
Hii ndio nikashi hii.
Naomba tukae chini. Yaani ili kashi inabidi tuifungie hapa kwa sababu tuna jukumu la usalama pia. Kwa hiyo watu wakae chini, tukae chini, tutulie ili jukumu la kiusalama lipatikane. Ndio maana yake. Kwa hiyo tunaomba tukae chini, alafu tuwe na utulivu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullahi.
Sasa narudisha kwao, lakini tunaomba jambo moja. Jambo tunaloliomba kwao, kuwe kuna maswali. Shekhe, usiwe wewe ndio mwenye haki ya kuuliza tu, sawa?
Sawa sawa.
Yaani na wewe pia uwe na haki ya kuulizwa. Lakini ukisema mimi ndo nauliza tu, mimi ndo nauliza tu, haiwezekani. Huyo ana haki ya kuuliza na wewe una haki ya kuuliza. Kwa hiyo mna dakika chache tu za kumalizia ili tufunge shughuli, kwa sababu muda umefanya nini? Umekwenda. Kwa hiyo tunaomba tumalize, tuna dakika chache. Kwa hiyo wote mkiulizwa mnaulizana. Inshallah. Ngoja wamalizie, wana dakika 5 zimebakia, tunafunga mjadala.
Dakika 5, dakika 5. Sawa sawa eh? Dakika 5. Dakika 5.
Umeuliza, subiri kwanza, kuna taarifa, ngoja, kuna taarifa.
Dakika 5.
Ndugu zangu, ni kweli tunapenda na ndio maana tulisema wabaki hawa wamekataa mpaka Jumapili nyingine tarehe 22. Sikilizeni. Huu mkutano, sikilizeni basi. Huu mkutano si ndio wenye dhamana ya kibali, na tunapozungumza hapa tupo nje ya nini? Ya muda. Na taarifa hapa amiri amepigiwa kwamba mbona mnapitiliza muda, mnataka kesho tuwafungie. Kwa hiyo tuko nje ya muda. Kama mnatamani hoja, bakini hapa ili kesho tuendelee. Yupo Sheikh Kidawa kutoka Zanzibar. Kwa hiyo naomba tufunge kwa dua. Sheikh Ibrahim.
Ngoja.
Tuko nje ya muda, tuko nje ya muda.
Ndugu zangu wa Kiislamu, naomba mnyamaze kimya. Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Nidhamu, jamani, nidhamu eh? Nidhamu. Nidhamu, nidhamu kimya. Nidhamu kimya. Ndugu zangu sisi sote hapa tuna akili zetu timamu na tunaelewa kinachoendelea. Hili swali nilimuuliza wakati nazungumza pale, nilimjengea hoja. Ikiwa mtume ni sababu ya watu kufutiwa madhambi, tukamwita mahi dhunubi. Barzanji huyo huyo kasema mtume ndo sababu ya sisi kufanyaje kuumbwa.
Hebu samahani kidogo Sheikh Mohamed. Samahani kidogo. Hebu ngoja.
Namuuliza huyu, je,
Subiri basi, usichukue maiki, subiri kidogo. Yaani iko hivi. Maanake usitafute vichochoro.
hawezi kujibu, hawezi kujibu, hawezi kujibu.
Yaani wewe pia umeshindwa kujibu kwa sababu umeulizwa swali umekataa kujibu. Subiri kidogo basi. Wewe pia umeshindwa kujibu. Kwa hiyo unataka uulize maswali, ukiulizwa wewe hutaki. Unataka wewe uulize tu. Inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
الحمد لله رب العالمين رسول الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Amin. Amin. Amin.
اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin. Amin.
نسألك اللهم صدق الوفاء، ونسألك الثبات عند اللقاء، ونسألك عيش الأتقياء، ونسألك موت الشهداء، ونسألك أن تحشرنا في زمرة خاتم الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.
Haya, kesho tutakutana hapa kwa ajili ya mdahalo na ndugu zetu wa Kristo saa 8 mchana. Kutakuwa na mdahalo na wachungaji wa Kikristo kuanzia saa 8 mchana siku ya kesho inshallah. Na dua pia ya kuombea nchi kesho inshallah. Tukutane kesho saa 8 mchana, kutakuwa na mdahalo mkubwa kati ya waadhiri wa Kiislamu na wachungaji pamoja na dua ya kuiombea nchi. Tukutane kesho inshallah.
Inshallah kesho tukutane viwanjani. Tukutane viwanjani. Sisi tumeweka siku 7, kama watu wanahitaji hoja waendelee. Inshallah.